Ujumbe namba 2 anasema kwa sababu hiyo chochote ambacho mnakifanya ndiyo maana hakifanikiwi, kwa sababu mmeiacha nyumba ya Mungu ukiwa. Hakuna anayejali. Chochote mnachokifanya hakiwezi kufanikiwa kwa kuwa mmekuwa mbali na Mungu wa mbingu na nchi. Nisikilize, nahitimisha hapo, halafu baadaye nije nahitimisha. Anasema kila mmoja hajali nyumba ya Mungu ikiwa imepasuka pasuka nyufa, hali ni mbaya, majani yameota nyumba nzima. Juzi tunapita mahala, mama ananiuliza, hivi hii nyumba naishi mtu? Na tukakuta nyumba ile imezungukwa na manyasi nyumba yote, yaani mpaka karibu mlangoni. Alafu tunakuta mwanamume anatoka humo, mwanamke anatoka humo, watoto wanatoka humo, hakuna mwenye ufahamu, yaani majani mpaka mlangoni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Niambie watu wanaishi hapa ni mji wa mtu, hawajahama hapa. Jamani, haleluya. Sasa hekalu la Mungu likawa limeachwa hivyo, likawa mazingira mabaya, hali ni mbaya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hekalu likawa limechakaa. Mungu akasema hapana. Ndiyo maana akamtuma Nabii Hagai kwamba nenda kawaambie watu kwamba huu sio wakati wa ninyi wa kustarehe na kukaa kwenye nyumba nzuri zenye mapambo wakati nyumba yangu inaharibika. Sikilizeni, anawaambia kama mtaendelea kufanya hivyo, sikilizeni, matokeo ya kufanya haya ni moja, mbili, tatu. Mtakula, mnakula chakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamtosheki, mnavaa mavazi lakini hamuoni joto, mnaweka pesa kwenye mifuko alafu mtakuwa mnaweka kama kwenye mifuko iliyochakaa na iliyotoboka toboka, zitapitiliza tu, maana hazina baraka yangu, hazina ulinzi wangu, hakuna chochote mtakachofanikiwa mtakachokifanya. Rudini, anasema rudini, zitafakarini njia zenu, rudi tafakari njia zenu, rudi tafakarini njia zenu, ziangalieni njia zenu, mmeisahau nyumba yangu. Jamani, Mungu anaheshimu mahali pa ibada, mahali ambapo yeye anakutana na watu wake, mahali ambapo anasema na watoto wake, mahali ambapo ndio kituo cha kuwahudumia watoto wake. Mungu anafurahi anapoona pako vizuri. Mungu anafurahi anapoona kwamba mahali pa ibada pako vizuri, na wale wanaoingia mahali pale nao wako vizuri, wamejitenga na uovu, wamejitenga na dhambi, lakini pia wameendelea kujali na kuona uthamani wa kutengeneza mahali pa ibada. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu amepiga kelele, baadaye anawapa ushauri kwamba ili kuepuka haya, ili kuepuka laana na balaa hizi, ili kuepuka mikosi hii, ili kuepuka mambo mabaya ambayo yatawapata ninyi pamoja na familia zenu, pandeni milimani mkakate miti. Anatoa ushauri, pandeni milimani mkakate miti. Maanake chukueni hatua ya kuwatendea kazi haya, chukua hatua yatendee kazi haya. Anasema pandeni milimani mkakate miti, mkailete mjenge nyumba yangu. Haleluya! Nami nitawabarikia na utukufu ule wa nyumba yangu wa mwisho utakuwa ni mkuu kuliko ule wa kwanza, na ndipo baraka yangu itakapomiminwa juu yenu, na Mungu wa mbingu na nchi atakuwa pamoja na ninyi. Sura ya pili anaendelea kuwatia moyo, anasema msiogope, maana mimi niko pamoja na ninyi. Alafu anawaambia fedha na dhahabu ni mali yangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Fedha na dhahabu ni mali ya Bwana. Mungu wetu ni Mungu mkuu. Mungu wetu ni Mungu aliye na kila kitu. Mungu wetu ni Mungu aliye na vyote. Sasa ili katika vile ambavyo Mungu anatupa aone kama tuna nidhamu ya kukumbuka kwamba yupo atupae, anatushirikisha kwenye mambo ya kiutumishi. Ndio kitabu cha Hagai sura ya kwanza na ya pili. Anawashirikisha watoto wake, maana amesema fedha na dhahabu ni mali yake, lakini amewakabidhi watu wake. Sasa aone namna gani ambavyo wanaweza hiki ambacho nimewapa, wakakumbuka kwamba ni mimi Mungu ninayewapa, ni mimi Mungu ninayewabarikia, ni mimi Mungu Mambo ya ufalme. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anapokushirikisha mambo ya ufalme, naomba nyenyekea chini ya mkono wake ulio hodari. Shuka chini ya mkono wa Mungu, maana Mungu wetu anatuwazia mema. Mtazame jirani yako, mshike mkono, mwambie Mungu anakuwazia mema. Mwambie Mungu anakuwazia mema. Analotamani, mwambie hivi, mshike mkono, mwambie Mungu analotamani kwako, vile vitu anavyokupa ushare pamoja naye. Ukumbuke kwamba ni Mungu ambaye amekupa. Ndio maana anakushirikisha baraka za kimbingu, za kihuduma, za kiutumishi. Anasema pandeni milimani, mkalete miti, mjenge nyumba ya Bwana. Anasema nami nitaifurahia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anasema ukifanya hivyo nami nitaifurahia. Na Mungu akishaifurahia kazi yake, si amekufurahia wewe? Na Mungu akicheka mbinguni, sio baraka zimeendelea kuwa juu yako? Mungu akicheka mbinguni, maadui kwa heri, maadui wanapigwa. Mungu akicheka mbinguni kwa ajili yako, watesi wanapigwa. Mungu akicheka mbinguni kwa ajili yako, mashimo waliokuchimbia wanatumbukia wenyewe. Mungu akicheka mbinguni kwa ajili yako, mitego waliokutegeshea wananaswa wenyewe. Mungu akifurahi mbinguni kwa ajili yako, zile nyavu walizokutegeshea wananaswa wenyewe ndani ya nyavu zao. Mungu akifurahi mbinguni, yale mashimo wanayokuandalia watatumbukia wenyewe. Biblia inasema watakuja kwa njia moja. Sio tumesoma Ijumaa, ni Ijumaa, Jumatano. Eh?
Ijumaa.
Ijumaa, eh? Watakuja kwa njia moja, lakini watatawanyika, watapigwa, watakimbia kwa njia ngapi?
Saba.
Watakimbia kwa njia ngapi? Watapigwa, alafu watakimbia kwa njia ngapi? Ila walipokuwa wanakuja kwako, walikuja kwa njia, yaani walikuja kama grupu la mshikamano, kukuvamia, kukupiga, kukumaliza. Lao ni moja, nia yao ni moja, shauku yao ni moja, mtazamo wao ni moja, na wamekuja kwa lengo moja la kukuua na kukumaliza na kukufyeka. Alafu Mungu anasimama upande wako. Hey, anawatawanya, wanakimbia kwa njia saba, wanapigwa, wanakimbia kwa njia saba. Jamani, wapigwe wasipigwe? Wakimbia kwa njia ngapi? Ila walipokuwa wanakuja kwako walikuja kwa njia ngapi? Maanake hizo njia saba kila mmoja anakimbia kivyake, anajiponya nafsi yake, alafu hawataonana tena kwa muda huo. Maana mwingine atakimbilia mashariki, mwingine magharibi, mwingine kaskazini, mwingine kusini, yaani mwingine hataeleweka kama amekimbia wapi. Maana kila mmoja anasema hey, imfwile, imfwile. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Watakuja kwa njia moja, watapigwa na kutawanywa kwa njia saba. Jamani, amina. Mashimo waliokuchimbia lazima mwaka huu watumbukie wenyewe. Hey, na mimi mchungaji, mashimo mnaonichimbia, sikilizeni popote mlipo, mtatumbukia wenyewe, mtatumbukia wenyewe. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua, ninamjua. Aha. Hebu mtazame jirani yako tena, mshike mkono katu, muulize Yesu wako yuko hai au yuko kaburini?